Karibu half a million.
Itakuwa nimelipia 200 na ngapi unajua?
Ah, si hiyo ndio kawaida.
Karibu 280.
Inakuwa kawaida hiyo. Hajaongeza. Hiyo hajaongeza ni hiyo hiyo.
Wewe si utengeneze ile ingine use ikusaidie kulipa loan.
Hata mtu akinikosea mimi namwachia bike.
Ah, hiyo ingine ni ya kukaa kwa nyumba.
Ona hapo?
Eh?
Mtu akinikosea na hii bike aiguze tu vibaya.
Unaenda na yema.
Namwachia.
Unapatana na wazima chukua yake kwa pick up na unaiona nenda.
Utamwachia na yeye akuachie hapa aende nyumbani.
Aishughulikie mwenyewe.
Ashughuliki yeye anatoroka.
Eh, akitoroka si amepoteza kazi.
Ama atoroke basi.
Ya anatorokea Ngong.
Twende bro. Eh? Ni aje? Twende na hii. Karembo.
Mimi siwezi tengeneza. Nitakurushia hata mimi ni Suarez.
Na usikuje.
Kukuja na kuja na kurushia ni Suarez, nasema wewe sitaki ni Suarez.
Bora usionekane mahali ufanye.
Mimi nitaonekana.
Haya.
Nitakwambia tuende polisi, si pikipiki iko na insurance. Na yako iko na insurance. Wadaani.
Hivyo ndio nataka sasa.
Mimi siwezi tengeneza.
Mwandikiane.
Yaani insurance ifanye hiyo kazi.
Wapi pikipiki yako haijakaa huko karibu mwezi. Nangojea insurance itengenezwe.
Niaje boss?
Unakaa kila siku huko kwa police station.
Kuja tu.
Na waulize insurance ikoje.
Kuja hivyo tu. Niaje?
Kwanza vitu za insurance zinakuanga very slow.
Twende hadi wapi? Ndio hii bike.
Pole pole.
Nikianza
Hii ni ya bei rahisi hii.
Ongea na yeye ameongea na wewe.
Unaenda hadi wapi?
kwa Aga Khan.
Aga Khan. Ah, hiyo si unaona ni bei rahisi, 200 tu. Leta 150 basi.
Mzee, amekuomba pesa
Ama tuende na app. Kuja tuende na app.
Enda na 150. Enda na 150.
150 ama tuende na app tuone bei italeta pesa ngapi.
Ena na mita baridi.
Tuende na mita moto hapa. Inaitwa Yego. 150. Ama ni ya kuongea kawaida. Tuende boss. Ah, ni aje?
Mzae alikujanga siku moja akisema mia. Wanasemanga huko.
Karembo hapa.
Mara yake ya kwanza.
Sister ndio hii hapa.
Oh, wako na huyo. Wako na Ogemere. Dada. Vandu vasumburanga sana. Oya bro. Twende. Twende bro. Hata nipate ya mafuta. Ai, umerudishiwa ya mafuta? Ni kubaya.
Hamtakuwa mnakaa chini watu watatu, alafu mnaweka rules hapa, mnafikiri tutapata hiyo rules.
Wewe ndio ufanye kazi ya kampuni.
We, oh, umepewa ya mafuta, ako na kiburi, ako na kiburi juu ako na mafuta leo.
Mwizi wewe.
Ana kiburi juu nakamua unauza mafuta.
E, juu leo utakamua.
Chini watu watatu, alafu Kevo anakuja na hii kizungu yake kwa group.
Wewe toa mdomo hapa. Toa.
Ah, hiyo kizungu iko sawa. Hiyo iko tik.
Yalona hai ndio ilikuwa imeleta shida ya hai na low.
Hai ndio ilileta shida, hakuweka hai.
Ndio hai na low ni ya madogo.
Hai na loni ya watu wa Mangwai.
Hata mimi
Mbaye anajifanya pia sana anajua mambo kwa hii group.
Ati nini?
Hebu unatuandikia my friend, watu wengine we are not soft bana.
We, hiyo ni ya kampuni hiyo, achana nayo.
sasa inaoneshana Kevo.
Iko full tank. Ashanyonya. Yaani hata ni umepewa leo tu na ushanyonya.
Inaoneshana tofauti ya masomo yako na huyu jamaa. Inaoneshana masomo tofauti. Sasa sisi wenye hatukusoma tunaweza angalia na tuwaambie nani amesoma
Ah, masomo ni tofauti man. Eh.
Hapa akuje laini.
kuliko.
Kumbe umejua
Wewe unajua kuna high ya juu na low bado na sheria.
na low ya chini. Na kuna kubeba customer.
Bado hiyo ni rules.
Ndio nakwambia kuna kubeba customer.
Sasa hiyo sheria na masharti zinaitangwa terms na
Eh. Sina shati leo, leo nimevaa t-shirt.
Kevo, wani unafikiri Kevo na wale wanafanya
zinaitwa masharti na
Shati na long.
mwenye anafanya kwa muhindi.
wewe inasemekana umesumbua mzazi,
Eh.
Rules and regulations.
umesumbua nani mwalimu
Hebu wekelee huyo mtu nani wekelee huyo mtu kofi
Eh.
na umesumbua chairman.
atoka hapo.
Eh.
Maneno yake ndani hii.
Eh.
Na bado nasumbua watu wa hapa.
Na unasumbua watu.
Ni kubaya.
Kemere, unaongea nini na huyu?
Watu wanafanya kazi.
Sukuma aende.
Ah.
Wanakuwekea sheria.
We.
We, asijaribu kukuza ya kampuni atafungwa.
Tired bwana.
Mwambie.
Jamo, na watu wanafanya kazi mbili.
Eh?
Haifanyi wafanye kazi hapa.
Wanafaa waende. Hiyo ndio rules tunaandika.
Hebu wewe kwanza enda. Tuoneshe example.
Mtu ametoka kazi usiku, badala aende kwa nyumba kulala.
Hata acha niandike hiyo kwa wall. Wacha ni buy bundles za mbao tena. Hiyo naandika lazima.
Mtu akungoja kifo na kungoja customer.
Mwenye ameandikwa kazi asisimame hapa.
Yaani mrefu ni wewe unaongelelewa hapa ni nani?
Kama wewe ni CEO bado usimame hapa.
Diego, wewe ndio unajua.
Kwani si ameandikwa kazi na nani?
Ai. Amejitaja, umesikia?
Swali.
Mzigo ya Westland uko nayo?
Ah, leo hapana mchezo.
Mzigo.
Eh?
Wewe ndio unajua.
Eh, basi.
Nimeuliza Ah, wewe ndio unajua.
Ah, mimi sasa mimi
Hebu elimisha, sio anakuanga ameandikwa kazi na nani?
Ah?
Sio.
Na serikali.
basi. Ashakujibu. Enyewe kwenda shule ni mzuri.
Niambia mimi ni msomi. Sasa ile maswali inawashinda.
Ashakujibu. Hata haraka hata aongojei.
Anatuambia hi.
Ati hai.
Hello? Unajibu aje?
Hello.
Alafu mimi nikaandika lo.
Hello, hi.
Na huyo akaandika hai.
Hi, hello.
Masomo yako kumbe iko chini sana Kevo.
Wewe bwana, fika salama, usiharibu kazi hapa.
Masomo yako iko chini sana.
Ah, ashatoa mafuta.
Mwizi wewe. Alienda kusema ati ile bike haina brake ndio apewe hii.
Hata amesema ya kusoma lakini ako na mimi hapa.
Akona?
Yeye hakusoma lakini ako na mimi hapa sasa hivi.
Na sasa anaona mko the same. Iko tu sawa.
Namwambia iko sawa.
Ndio naambiaga watu hapa logic hawatumiangi. Wanatumianga tu akili ya makamasi.
Badala ya kutumia logic wanatumia logic.
Makamasi wanatumia lodging sana sana.
Hiyo iko sawa.
Hiyo iko
Hata maneno unawapea iko sawa, eh?
mimi lazima niwapee tu sauti nilipewa. Karibu twende. Sauti yangu inaweza ongea mpaka asubuhi.
Sasa ni kutembea tembea kitu. Huko tu.
Hata mrefu ako sawa.
Nilikuona
Na kwani hasa wenye walienda kupewa pesa huko hawajarudi? Nataka kulewa pesa yake. Hukuitwa.
nilikuwa mbio naona
Sikaega ameita watu mpaka baridi hapa. Hata Boni unamuona hapa.
nikirudi hivi kusimama hapo ndani nikaona hao warembo leo nitoka
Wameenda na pesa wapi?
Walienda pale, sijui wametoka hapo wameenda wapi tena.
nao. Oh.
Saa hizi tu.
Zakayo.
Ah ah.
Wacha nione ndama.
Eh. Ameita huyo Chris mwenzake. Akaita Boni. Akaita sijui na nani. Hata Zakayo ni kama ameitwa huko.
Zakayo ako wapi hajaingia?
Ah, si anaweza kuja aende direct. Si masaa yake si anakuja saa 4:40 ama saa 5.
Sasa ngapi?
Saa 6:30. Huyo aliitwa, ai, si uangalie saa.